Kituo hiki cha Hope Service Station Mlandege kimezinduliwa na Mheshimiwa Kheri Dennis James, mkuu wa wilaya Iringa, leo hii tarehe 13 mwezi wa 3 2025. Makofi na vigelegele.
Asante sana.
Asante, asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Haya, hongereni sana. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tukio hili kubwa, kampuni inakuomba sasa kuweza kujaza mafuta.
Mashallah. Kila kazi na wenyewe bwana.
Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya.
Ndugu wananchi wenzangu, leo tumekaribishwa kwa ajili ya uzinduzi wa kituo hiki cha mafuta, kituo ambacho kimejikita katika kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kwa niaba yangu binafsi kumpongeza mwekezaji na wale wote ambao wamefacilitate uwekezaji huu, na tuwapigie makofi mengi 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 sana. Sisi kama serikali, jukumu letu la msingi ni kuendelea kutengeneza mazingira bora na wezeshi ili wananchi wetu ambao wamebarikiwa kupata kipato waweze kuwekeza na kutoa huduma kwa wananchi wengine. Leo tumepata nafasi ya kuzindua kituo hiki cha mafuta ikiwa ni katika sehemu ya uwekezaji mkubwa uliofanyika ndani ya wilaya yetu. Na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuimarisha msingi wa kuhakikisha watu wanapata fursa za kuwekeza ili uwekezaji uweze kusaidia mambo yafuatayo. Uwekezaji unapofanikiwa, kwanza tunapata huduma kwa wananchi. Wananchi wanapata huduma kutokana na uwekezaji uliofanyika. Lakini pili, tunapata mapato. Serikali inakusanya kodi na halmashauri zinapata service levy kutokana na uwekezaji huo. Lakini hiyo kama haitoshi, zinatengenezwa ajira kwa wananchi wetu. Kama hivi mabinti, vijana wanapata ajira katika uwekezaji unaofanyika. Lakini hiyo kama haitoshi, huduma bora zinatolewa na uwekezaji huo ambazo sasa zinamwezesha mwananchi kuchagua apate huduma wapi, kwa sababu huduma zinakuwa ni toshelezi katika maeneo yetu. Lakini hiyo kama haitoshi, inasaidia kubadilisha mandhari ya mji. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba kwa uwepo wa uwekezaji huu mkubwa, mandhari ya eneo hili imebadilika kabisa. Tuwapigie makofi mengi sana wawekezaji kwa uwekezaji huu mkubwa na mzuri. Kwa hiyo, kwa sababu uwekezaji una faida nyingi ambazo sisi wote tumezishuhudia, unabaki kuwa ni wajibu wa serikali kuendelea kuwawezesha wananchi wake kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Kupitia wilaya yetu ya Iringa, mnaweza kushuhudia uwekezaji mkubwa uliofanyika leo ni ishara ya uwekezaji wa kila aina unaofanyika maeneo mengine. Lakini jambo la kipekee ambalo leo nataka niwapongeze na niwasihi wananchi, niwapongeze wafanyabiashara wa wilaya ya Iringa ambao kila wanapopata faida hawaendi kuwekeza mbali, wanawekeza Iringa. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Hata familia ya Hueli mmetusaidia jambo kubwa sana. Mlikuwa mna uwezo wa kwenda kuwekeza Tanga, Arusha, kote ni Tanzania. Lakini kitendo cha kupata faida kidogo na mkaamua faida hiyo muirudishe Iringa ni ishara ya kuendelea kuwathamini wana Iringa ambao ndio ndugu zenu na mnaishi nao siku zote. Lakini hiyo kama haitoshi, sisi wanajamii pia tunalo jukumu la kuwaunga mkono wafanyabiashara na wawekezaji wanaofanya kazi ndani ya wilaya yetu ili waendelee kukua na kupata faida zaidi. Wakiwekeza watu wa Iringa hapa na tukachangia katika shughuli wanazozifanya, faida wanaoipata inarudi hapa hapa, na hiyo ndio ni jambo la faida na jambo la ustawi kwa watu wote. Kwa hiyo niwaombe sana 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 sana, pamoja na kufurahia uwekezaji huu tulioupata leo, tuna jukumu la kuendelea kuwaunga mkono wafanyabiashara na wawekezaji waliopo ndani ya mkoa wetu na wilaya yetu ya Iringa, ili kila wanapopata faida wafikirie kuwezesha na kusaidia huduma mbalimbali zinazotolewa ndani ya wilaya yetu. Ndugu viongozi, ndugu wawekezaji, pamoja na kupongeza uwekezaji huu mkubwa, naomba niwakumbushe umuhimu wa kuzingatia utawala wa sheria, taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali iliyowekwa ili uwekezaji wetu huu uweze kudumu kwa muda mrefu sana. Ni imani yangu kwamba baada ya huduma kuanza, kila mamlaka iliyopewa wajibu wa kisheria itaendelea kupita kuwashauri, kuwaelekeza na kuwasimamia. Baada ya maelezo haya sasa niwapongeze tena wawekezaji kwa uwekezaji mkubwa, na sisi kama serikali tutaendelea kuwaungeni mkono, na pale mnapopata changamoto, ofisi ya mstahiki meya ipo, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, ofisi ya RPC ipo, fikeni, changamoto hizo zitatuliwe kwa wakati. Lakini mwisho kabisa, endeleeni kuwa marafiki wa wananchi ili wananchi wawe walinzi wa huu uwekezaji ambao umeufanya hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili jambo ambalo wenzetu wa Hope kwa maana ya familia ya marehemu mzee wetu Mzee MT kwa kufanya hili tukio la uzinduzi wa kituo hichi ambalo leo wanalifanya hapa. Sisi na kwa maana ya mimi binafsi kama kiongozi wa halmashauri, mstahiki meya, kwa kweli nichukue nafasi hii kupongeza sana familia ya mzee MT kwa hili jambo ambalo wanalifanya. Kwetu sisi kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Iringa tunayo fahari kubwa sana kuona uwekezaji wa aina mbalimbali unaendelea kufanyika hapa kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa. Ndugu mkuu wa wilaya, tunatambua kwamba jambo hili wanaolifanya wanafanya uwekezaji kwa maana ya kufanya biashara, lakini sisi kwa maana ya mamlaka, kwa maana ya serikali, tutaendelea kunufaika kwa hili jambo ambalo wanalifanya. Kama ambavyo mkurugenzi mmoja kati ya wakurugenzi wakati anasema hapa, anasema vijana zaidi ya 10 wamepata ajira. Maana yake nini, ndugu mkuu wa wilaya? Vijana hao inawezekana kabla ya kupata ajira hapa walikuwa kwenye mambo mengine mtaani, walikuwa kwenye kuhangaika, lakini kwa uanzishaji huu wa kituo ambao leo umefanyika, maana yake kundi la baadhi ya vijana ambao walikuwa huenda hawana ajira huko mtaani, lakini sasa wameweza kupata ajira. Lakini tunaamini kwamba kwa uwepo wa hichi kituo wataendelea kulipa leseni za halmashauri ya manispaa ya Iringa, kwa hivyo pato la halmashauri litakuwa, wataendelea kulipa service levy, kwa hiyo pato la serikali litaendelea kukua, wataendelea kulipa tozo mbalimbali za TRA, tunaamini pato la serikali litaendelea kukua. Na kwa kuendelea kukua hili pato, ndugu mkuu wa wilaya, maana yake sisi kama halmashauri tutaendelea kutumia haya mapato katika uwekezaji ambao tunaendelea kufanya katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa halmashauri, kama mstahiki meya, kama kiongozi mkuu wa halmashauri, niseme tunawapongeza sana kwa hili jambo kubwa ambalo familia hii inaenda kulifanya katika eneo hili. Na ndugu mkuu wa wilaya, mimi nimejifunza jambo kubwa sana kwenye familia. Leo hii wanafanya uzinduzi wa kituo hichi, lakini mpaka serikali kwenda kukubali kuweza kufanya uwekezaji huu, nadhani imeshapita miaka 4. Wamefanya ufuatiliaji wa ujenzi wa hichi kituo, inawezekana miaka 4 ama 5 ndio sasa wameweza kukubaliwa kufanya jambo hili. Sisi kama halmashauri, niseme ukweli kwamba mwanzoni tulikuwa tunaona kwamba haiwezekani kufanya uwekezaji huu katika eneo hili, tukisema kwamba eneo hili la karibu lina shule, tukisema kwamba eneo hili ni la karibu na makazi ya watu, tukaendelea kutoa masharti mbalimbali kwa wakurugenzi, na hatimaye tunashukuru kwamba masharti yale yote 100 ambayo 100% ya masharti ambayo tulikuwa tumeyatoa wameyafanya, na hatimaye sasa wamepata vibali na wameweza kufanya ule uwekezaji. Kwa hiyo pia naomba niseme kwa wananchi kwamba sisi kama halmashauri tulitoa masharti kwenye familia hii kuhakikisha kwamba wanayafuata hayo masharti, wanayafanya hayo masharti, na baada ya kuyafanya hayo masharti ndio serikali sasa kwa maana ya mamlaka ambayo inahusika na utoaji wa vibali ikaona wamekidhi vigezo na kuweza sasa kutoa kibali kwa ajili ya uwekezaji huu. Najua familia mtakuwa mnakumbuka kulikuwa na zuio kabisa, lakini baadaye zuio likaondolewa na sasa mmeweza kuruhusiwa kujenga. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kwa namna ambavyo hamkukata tamaa, mliendelea kufuatilia na mpaka leo hatimaye mkuu wetu wa wilaya anafanya uzinduzi rasmi wa kituo hichi. Niweze kuwapongezeni sana. Ndugu mkuu wa wilaya, mkutano huu ni wa kwako. Kwa hiyo nisiseme mambo mengi, lakini nilikuwa natamani niyaseme haya ili uweze kufahamu huko tulikotokea. Tulitoa masharti, vikao vya kamati za maendeleo za kata vimekaa, kikao cha kamati ya shule kilikaa, vikao vya wadau vilikaa, tuliruhusu watu waweze kutoa maoni, walitoa maoni yao, na hatimaye leo sasa jambo hili limefanyika. Yatosha haya kusema niliyoyasema, na nasema asanteni sana.
Hope Service